Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naelezea wema wa kumfanyia mwendawazimu ambao mgonjwa huyu ambaye hana akili. Kwa kweli mwendawazimu anatakiwa aangaliwe kwa huruma sana. Mwendawazimu anatakiwa aangaliwe kwa kufanyiwa wema. Mwendawazimu yeye anakuwa hajielewi anachokifanya. Mwendawazimu chochote anachokifanya yeye mwenyewe hujiona ni sawa, lakini kwa kweli huwa hayuko sawa. Mwendawazimu hajui kufanya kizuri wala kibaya. Sasa kwa kweli mtu kama huyu anatakiwa aangaliwe kwa huruma na wema, isiwe unamuona unamdharau ukaona ah, bwana huyo hana akili, huo sio wema. Unapomuona anaingia katika mazingira yaliyokuwa sio, yatamletea athari ya aina yoyote mbaya pale, basi inatakiwa ujitolee kwa moyo mmoja kumfanyia wema, kumkinga ile athari mbaya ambayo anataka kuifanya pale, asiweze kufanya vile athari ile ya kujiumiza au ya kujizuru, kwa sababu yule yeye kila jambo analiona sawa, ndio pale yeye yuko sawa tu, akifanya zuri ni sawa, akifanya baya ni sawa. Sasa wewe mwenye akili ndio ambayo unatakiwa uwe na yeye zile akili zako wewe, sasa uwe unamwangalia wewe sana yule, kutokana na mwenendo wake, kutokana na zile safari zake anazokwenda, uzijue safari zake zinakwendea wapi, anafikia wapi, na katika kurudi kwake, kwa sababu wenda wazimu wengine huwa asubuhi anaondoka kwao, anaanza kuzurura. Baada ya kusha kuzurura anakwenda huko, hujui anachokifanya hata kimoja. Sasa wengine wanapomkuta, kwa sababu yule ni binadamu lakini ndio akili hana, anaweza akakuta ndizi za watu pale akachukua. Sasa yule anayechukuliwa kile kitu amwangalie yule aliyechukua yuko vipi, amwangalie kwa wema, asimkaripie, kwa sababu ndio Mungu yule ameshamjaalia ni mwenda wazimu. Sasa kama ni mwenda wazimu, ina maana atakiwa amwangalie kwa wema na amuonee huruma, amsikitikie, amwombee dua, Mungu amuondoshee kile, kwa sababu kama pale yeye kaingia kaharibu kile kilichopo pale, lakini sasa yeye yale maharibifu aliyoyafanya asiyachukulie kama akamtia hasara au vipi, achukulie tu huyu ni mwenda wazimu, kwa kweli kafanya hichi, Mwenyezi Mungu amuondolee hili awe mzima, alafu vile vile amfanyie wema. Na wewe mwenye mwenda wazimu yule, inatakiwa ukae hasa kwa kujitolea kumfuatilia kwa kina nyenendo zake, ujue anaenda wapi, anashinda wapi, ujue anakula nini, vile vile umwangalie vizuri sana huyu mwenda wazimu, kwa sababu mwenda wazimu akili zake unazo wewe mzima, yule sio mzima, kwa sababu ndio akili hana na anachokifanya hakielewi chochote. Yeye anachokifanya hujiona yuko sawa, akifanya kizuri hujiona yuko sawa, akifanya kibaya hujiona yuko sawa. Sasa wewe inatakiwa ukae hasa na utenge muda wa kwake yeye kumwangalia kwa kina kabisa huyu mwenda wazimu, kwa sababu unapomwangalia kwa kina na ndio itakapopata msaada wa kumsaidia yeye yule mwenda wazimu, ili kujua huyu anakwenda wapi, anatoka wapi. Na unapomwangalia vile ndio utakapojua huyu leo kashinda sehemu fulani na sasa hivi ndio karudi hapa, sasa hivi nimtafutie chakula ale, nimlazimishe akoge. Hata kumkogesha unamkogesha, baada ya kusha kumkogesha unafanya maarifa, unambadilisha zile nguo yule mwenda wazimu, kwa sababu yule kila kitu afanyiwe, kwa sababu yeye hana akili yule, na akili za mwenda wazimu ni wewe zako wewe mzima. Sasa ina maana ndio ujitolee kumfanyia wema yule. Kama hukujitolea vile, itakuwa yule sasa anakuwa yupo tu, bali ya wenda wazimu alionao, na halafu na mambo mengine mengi sasa yatakuwa yamemsakama, anapita majalalani akiokota vyakula tu vibaya akila. Lakini kama utakuwa unamfuatilia huyu mwenda wazimu, yaani wewe utapata fungu lako na itakuwa ni wema mkubwa sana.
Unamfuatilia. Baada ya kusha kumfuatilia, unajua sasa hivi huyu bwana ni muongoze ende akapate chakula, sasa hivi huyu ni muongoze ende akakoge, na unamsimamia hata kumkogesha, unamkogesha. Unajua sasa hivi huyu mwenda wazimu mimi nimbadilishe hizi nguo, hizi nguo nyingine nizifanye mpango, zikoshwe, zisafishwe. Hicho ndio ambacho cha kumwangalia huyu mwenda wazimu, umwangalie kwa wema, kwa sababu akili zake mwenda wazimu hazielewi. Ina maana wewe mzima ndio unatakiwa ujitolee kumwangalia. Vile vile hata katika kukaa mazingira ya kumpeleka hospitali, kwa sababu hospitali za wenda wazimu zipo, basi uwe unajitolea kwa kila inapofika muda wake wa kumpeleka, unampeleka kwa vizuri kabisa na kwa kumuonea huruma huyu mwenda wazimu, kwa sababu yeye yule hakutaka lile, lakini sasa ni mtihani ameshapewa na Mwenyezi Mungu. Sasa ina maana wewe mzima huyu mwenda wazimu umwangalie vizuri. Inapofika siku ya kumpeleka hospitali, unampeleka vizuri, unamrudisha. Kama kuna dawa vile vile unamfuatilia vizuri, anakula zile dawa huyu mwenda wazimu. Huu ndio wema ambao anatakiwa afanyiwe mwenda wazimu. Mwenda wazimu kwa sababu ni binadamu kama sisi, mwenda wazimu, isipokuwa tu Mwenyezi Mungu kamnyang'anya zile akili hana, lakini sasa wewe uliye nazo, ina maana umsaidie yeye kutokana yeye akili hana. Kwa maana hiyo utakapokuwa unamshughulikia, inafika muda wa dawa unampa, inafika muda wa kukoga unamkogesha, inafika muda wa kutaka kupumzika kulala unamwambia haya twende kalale, unahakikisha ameshaingia ndani, amepumzika vizuri huyu mwenda wazimu, na wewe pale unatafuta sehemu unafanya shughuli zako, unajua yule mwenda wazimu kashapumzika. Asubuhi inapofika, kabla ya kufanya shughuli zako, huyu mwenda wazimu unamfuata, unampeleka uani, una maana akoge au umkogeshe, umfanyishe yale ya mambo ya muhimu, umtafutie chai, umweke sehemu husika. Kama ana sehemu anaenda, unajua ina usalama, haina madhara huyu mwenda wazimu, sawa, anakwenda na wewe unaifuatilia. Ameshafika ile sehemu anayokuwa anashinda pale, basi ushahakikisha vile huyu mwenda wazimu, na wewe ndio unafanya shughuli zako. Na ikifika mchana unamfuatilia kwa ajili ya kupata riski ya chakula huyu mwenda wazimu. Kwa maana hiyo utakuwa unamfanyia wema. Na ikifika jioni unafanya maarifa ya kumrudisha nyumbani, na anapofika nyumbani unakaa unamtafutia riziki nyingine, kama vipi unampelekea maji chooni anakoga, au unamkogesha huyu mwenda wazimu. Baada ya kusha kukoga unampa dawa kama kuna dawa anatumia, baadaye unamweka sehemu apumzike na watu ambao jamii ya watu wapo, huyu mwendawazimu wanakuwa yuko naye karibu kwa taimu ile pale, mpaka anapoona hisi wewe huyu sasa hivi anataka kupumzika kwa kulala, huyu mwendawazimu unampeleka ndani analala, unaambia alale apumzike biiznillahi huyu mwendawazimu. Baadaye na wewe unafanya yako. Baada ya kumaliza yako unasubiria siku nyingine ambayo itafikia. Sasa itapofika siku nyingine, huyu mwendawazimu vile vile unaanza kufuatilia kama kawaida unavyomfuatilia siku zote, lakini sasa pengine siku ile ni ya kumpeleka hospitali. Ina maana unaamka unamwandaa vizuri huyu mwendawazimu, unawahi kumpeleka hospitali, na akifika hospitali kule unamsimamia huyu mwendawazimu. Baada ya kusha kumsimamia, ili pale atachoambiwa na daktari vipi mwendeleo, unayaelezea na yule daktari. Baada ya kufanya vipimo ataviona maendeleo yake huyu mwendawazimu. Ina maana pale itakuwa umemfanyia wema huyu mwendawazimu, na haonyeshwi kama kunyanyaswa kutokana na ule mtihani wa maradhi alionayo huyu mwendawazimu. Ikiwa utafanya hivyo itakuwa ni vizuri sana na umemfanyia wema mzuri sana huyu mwendawazimu. Akitoka hospitali, baadaye dokta pale atawaambia kama dawa zimeisha, sasa hivi nambadilishia dawa hizi huyu mwendawazimu. Itaenda mpaka Mungu atamjalia Atapata nafuu, kwa sababu kwa kila anapotumia dawa, wakati mambo yanaenda vizuri, huyu mwendawazimu, ile ndio faraja wenyewe na ule ndio wema wenyewe, kwa sababu huyu mwendawazimu akili zake yeye ndio uzishike wewe sasa. Kwa sababu gani? Yeye akili hana, wewe uliye na akili ndio uhakikishe unamsimamia kwa hali na mali huyu mwendawazimu. Na hata hawa wengine wanaomuona tu njiani kwa bahati tu nzuri, basi inatakiwa wamwangalie kwa wema, wamfanyie wema, wamfanyie ihsani, wasimdharau huyu mwendawazimu, kwani mwendawazimu ni ugonjwa tu ule Mwenyezi Mungu anaweza akauondoa biidhinillahi, lakini hiyo tunatakiwa tumwangalie kwa wema na tumshughulikie huyu mwendawazimu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.